Baraza kuwa na mtihani au upimaji wa kitaifa wa darasa la pili. Niseme kwanza, huu ni upimaji wa kitaifa wa darasa la pili, na kama mnavyojua nchi yetu inapitia katika mabadiliko makubwa katika sekta ya elimu. Kwa katika mabadiliko haya tumesema tuondoshe changamoto zote ambazo tulikuwa nazo katika mfumo wetu wa elimu. Moja nitawatajieni wakumbushe, tulikuwa tuna kumbukumbu inafikia mwanafunzi anaweza akafika darasa la saba hajui kusoma na kuandika. Wakati mwingine anafika darasa la nne hajui kusoma na kuandika. Sasa tunasema mwanafunzi asiyejua kusoma na kuandika ambaye hana zile K3, huyo mwanafunzi hafundishiki. Sasa kuwekwa mfumo huu wa elimu si kwamba kuwavusha tu darasa, hapana. Tunataka mwanafunzi apate stadi za KK kama ambavyo silabasi nasema darasa la kwanza na la pili atasoma KK, kujua kusoma, kuandika na kuhesabu, basi apate maarifa hayo. Kwa hiyo upimaji huu lengo lake sio kuleta taharuki. Kwanza tunaita upimaji wa kitaifa kwa sababu tunataka shule zote zishiriki kwenye upimaji huu. Hakuna mwanafunzi ambaye atashindwa alafu atarudishwa darasa, haipo. Wanafunzi watakaoshindwa, lengo ni kupata taarifa katika shule hizo, katika halmashauri hizo, katika mikoa hiyo, ili ufuatiliaji ufanyike, wapewe hayo maarifa stahiki. Hilo la kwanza. La pili, uendeshaji wake tunasema ni wa kitaifa kwa sababu utakuwa na ratiba moja nchi nzima, utakuwa na maswali yanayofanana nchi nzima, utaratibu wa uendeshaji nchi nzima. Tumeandaa mfumo wa kompyuta ambao matokeo yake yatarekodiwa katika mfumo huo kuona takwimu hizo kinchi, lakini uendeshaji wake ni school based assessment. Walimu wanaowafundisha ndio watakaowapima, watatoa hayo matokeo wenyewe, kisha baraza litafanya tathmini, litafanya ufuatiliaji kupitia mamlaka mbalimbali katika mikoa na halmashauri. Kama nilivyosema, lengo ni kuepukana na mwanafunzi kuwa darasa la tatu hajui kusoma na kuandika, kuwa darasa la nne hajui kusoma na kuandika. Wanafunzi wanaokosa maarifa ya KK hawafundishiki, na tukichelewa kuwatambua inakuwa ni hasara kwa mwanafunzi, kwa wazazi na kwa taifa kwa ujumla. Ndio lengo hilo. Niwaambie waandishi wa habari, tupo katika karne ya 21. Mwaka 2025 tunamaliza kota ya kwanza ya karne ya 21. Katika karne hii literacy haipimwi kwa kujua kusoma na kuandika, inapimwa kwa mambo makubwa ya teknolojia. Kwa kama nchi lazima tuchukue hatua stahiki kwa wakati stahiki. Asanteni sana.